Kwa jina naitwa Maliki Zakaria na ni shabiki wa Simba Sport Club kwa hapa Tanzania, ila kwa Uingereza ni mshabiki wa Chelsea, the Blues. Swala la kumfukuza kazi kocha Zoran Maki kwangu mimi naona alipo sahihi, kwa sababu alikuwa hana muda wa kutosha kwenye kikosi, na hata vile vile mimi kosa kubwa na lawama kubwa nazipeleka moja kwa moja kwa uongozi. Uongozi nao pia vile vile nitakuwa ujitathmini, kwa sababu ulifanya usajili nje ya kocha Zoran Maki, yani umeanza kufanya usajili afu ndo anamleta kocha. Maana yake kocha kaja kakuta wachezaji hawakidhi vigezo, hawaingii kwenye mfumo wake. Ndio maana kama kina Akpani amewakataa, kina nani kawakataa. Hii inatuonyesha ni mapungufu katika uongozi. Kwa hiyo mtakuwa kwanza msajili kwanza kocha afu ndo atoe maoni ya wachezaji gani anaowahitaji. Lakini kusema kwamba unaanza kumsajili wachezaji afu umemsajili kocha, maana yake tunamlaumu kocha bure tu. Kwa sababu kwa mimi binafsi nikiangalia swala la usajili wa Simba wote kiujumla, hasa ukizungumzia upande wa nyuma, mimi nafikiri kwa katikati Simba tuko vizuri, ila namba 9 na fullback pale beki namba 5, yani kumkosa mtu kama Onyango, hii ni changamoto kiukweli. Kosa kubwa la Zoran Maki ni kumwacha Onyango nje.
Kwa majina anaitwa Daudi Msuya, mwenyekiti wa tawi la Simba Mkundi Sheli. Kiukweli tumepata taarifa za kocha wetu kuvunjiwa mkataba kwa makubaliano kati ya klabu na kocha. Sisi kama mashabiki kiuhalisia tumeridhika na hatua hii kwa sababu tunakoelekea tuna majukumu makubwa sana ya kupambania ligi, lakini pia kupambania mechi za kimataifa. Tangia mwalimu amekuja tumeona timu haibadiliki. Timu ina wachezaji wazuri, lakini timu imekuwa ina struggle sana katika uchezaji wake kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi wameona mbali, viongozi wana target kubwa. Sisi kama mashabiki tunabariki kabisa maamuzi ya uongozi kwa sababu tunaona yana tija. Mwalimu alikwisha feli, lakini pia tunaona kuna baadhi ya wachezaji wakubwa ndani ya timu tunaona wanakuwa wanataka kuondoka kwa sababu ya mwalimu kutokupata nafasi, kutokuweka uwiano wa wachezaji. Mimi nafikiri angeendelea kuwepo tungeweza kuwa na mpasuko mkubwa sana ndani ya timu. Kwa hiyo mimi binafsi kama shabiki wa Simba, kama kiongozi wa tawi wa Simba, mimi nimebariki nafasi hatua hiyo.
Mimi naitwa Bakari Mohamed Kibasu Alwatani Kanyembo naitwa. Kuhusu mwalimu, kuhusu walimu wetu walioondolewa ni kwamba hawakidhi mahitaji ya club pamoja na CV nzuri, lakini mahitaji viongozi wameona hakizi mahitaji. Na hili la kusema hakuna timu hata moja katika Afrika hii ninavyofahamu mimi kwamba anampa kocha wanamtaka wako kwa mashindano wamwambie kwamba asubiri baada ya mwaka mmoja aiweke timu, hakuna. Watu wanataka kama kwenye mashindano wapate ushindi na malengo anaweka. Kwa hiyo inaelekea yule kocha malengo yao yanaelekea Simba, inaelekea hayatoshelezi kwake. Unaona? Na mimi naona wamtafute kocha ambaye anaweza katika mazingira ya mpira wa Kiafrika hasa wa Kitanzania. Unaona? Ndio tunataka kocha wa aina hiyo wamlete Simba. Lakini kuondolewa kwake mimi sina shaka naye kwa sababu wao ndio walomleta na wao ndio wana utaalamu, ndio wanajua makosa yake. Nini hatekelezi, nini hakipo. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wao viongozi. Lakini mwalimu.
Sasa nadhani nini kifanyike hapa katikati ili timu, kwa sababu timu inajiandaa na klabu bingwa na kesho ina mechi.
Kesho mechi ya ndani kuhusu Matola ila anaiweza, hata ya huko Matola anaiweza. Unaona, mechi ya ligi anaweza Matola kucheza na hata mechi ya huko anaweza kucheza Matola. Kwa sababu wachezaji ni wapo wale, hata kija mwingine wachezaji wapo wale wale, hakuna mchezaji aliondoka na wale wale watafanya kazi vizuri. Naamini hilo.
Kwanza kwa jina naitwa Asumani Adamu, ni mkazi wa Kikundi, mkoa wa Morogoro. Kwa hili swala Simba kufukuza kocha, mimi naona sio Sio shida, ni vizuri kwa sababu timu kubwa kama Simba na mashindano makubwa kama hapa klabu bingwa naanza. Kwa hiyo lazima ufukuze, ukimfukuza kocha lazima una kocha wengine ambao tayari ushaongea naye au ushamwandaa kiasi kwamba anapotoka huyo hapa na anaingia kocha mwingine. Kwa sababu mashindano yapo hawezi kupeleka nani timu bila kocha. Hiyo ni lazima upeleke na kocha na mwenye vigezo venye kukidhi mahitaji. Kwa hiyo mimi naona Zoran kutoka na wameona vigezo vya kizi wamemfukuza. Na kocha ambaye anaingia huyo hapo, tusikilizie tu ana Simba, tusio na pressure. Kocha lazima atakuja mwingine mwenye viwango zaidi yake na mambo tutafanya vizuri tu. Kwanza tunaongoza ligi kwa pointi 6 na kutokuruhusu goli hata moja. Nadhani tuko vizuri. Tuko vizuri. Na Simba na Simba wenzangu nawapa moyo wasivunjike moyo kwamba kocha ameondoka. Kocha muda sio mrefu kwenye siku mbili hizi kabla ya mechi hata kuanza na Big Bullet. Nadhani kocha atakuwa ashaingia na kazi kama kawaida tutaendelea.